MUNIWO TV inakuletea matokeo ya nguvu ya maneno.
Karibu mtazamaji wa MUNIWO TV kwenye somo matokeo ya nguvu ya maneno. Tumeendelea na utangulizi na tumeendelea na faida zinazopatikana katika maneno. Sasa tusonge mbele katika hatua hii ya tano, tukizungumzia juu ya matokeo ya nguvu ya maneno. Maneno yana matokeo mengi, yanabadilisha hali zilizo kuwepo. Maneno yanaharibu misingi iliyowekwa, yanaleta machafuko na yanaweza kuleta na mabishano, yanaharibu maisha yetu. Maneno yanaondoa baraka na kuleta laana na kuleta uharibifu. Yanaleta baraka na maneno yanaleta mafanikio. Matokeo inategemea nia, kusudi na hali ya mtamkaji. Naomba tushirikiane kusoma kitabu cha Mathayo sura 15 mstari wa 11 hadi wa 12. Injili ya Mathayo Mtakatifu sura ya 15 mstari wa 11 hadi mstari wa 12. Sikilizeni mfahamu, sicho kiingiacho kinywani kimtiacho mtu unajisi. Ndipo wanafunzi wake walipomwendea wakamwambia, wajua Mafarisayo waliposikia neno lile walichukizwa. Hamjafahamu bado ya kuwa kila kiingiacho kinywani hupita tumboni kutupwa chooni? Bali vitokavyo kinywani vyatoka moyoni, navyo ndivyo vimtiavyo mtu unajisi. Kwa maana moyoni hutoka mawazo mabaya, uuaji, uzinzi, uasherati, wivi, ushuhuda wa uongo na matukano. Enyi wazao wa nyoka, mwawezaje kunena mema mkiwa wabaya? Maana kinywa cha mtu hunena ya ujazayo moyo wake. Mtazamaji wa MUNIWO TV, maneno hutegemea upande aliko huyu msemaji au huyu mtamkaji. Kila upande utakuwa na matokeo yake, utakuwa na matokeo ya nguvu za giza, lakini baadaye tutajifunza matokeo ya nguvu ya maneno katika nguvu za Kristo. Matokeo ya nguvu za shetani ni haya yafuatayo. Ni hali ya uharibifu aliyonayo mtamkaji. Wazazi wanasukumwa na nguvu hizo za shetani kuwatamkia watoto wao maneno mabaya. Wao walitamkiwa na pia wanawatamkia watoto wao. Maneno ya giza yanaharibu uzuri uliopo, kama ni nchi, kama ni kiroho na mambo mengine yanaharibu. Nguvu za giza zinang'oa neno la Mungu na kupandikiza upotovu katika maisha ya wanadamu. Maneno mazuri yanatamkiwa kinyume ili kuleta mageuzi. Maneno hayo yanaharibu ardhi, yanaharibu nchi wanapoishi wanadamu, hata pale wewe unapoishi pia. Maneno yanaleta anguko kwa wanadamu, tena wanadamu ambao ni wateule wa Mungu. Yanasababisha laana, mikosi na balaa katika maisha yetu. Yanadumisha ufalme wa mwovu Shetani. Wanawateka watu wa Mungu na kuweka ulinzi ili yale ambayo wameyakazania katika maisha yao yasiendelee kuharibu ufalme wao. Maneno ya nguvu za giza yanaharibu Yanauteketeza na kuharibu ufalme wa Mungu. Hapo tunaona kwamba mambo hayo yanafanyika kwa sababu ufalme wa shetani hauwezi kuungana na ufalme wa Yesu. Maneno ya watu wa giza yanaustawisha ufalme wa shetani ili uweze kudumu. Yanahakikishwa yanadumu na kuwateka watu wa Kristo. Maneno hayo ni uongo. Maneno hayo hayana hata chembe ya ukweli. Tusoma mwenyewe Mithali sura ya 12 mstari wa 18 hadi wa 19 na ule wa 25. Kutokana na muda, soma Mithali sura ya 12 mstari wa 18 hadi wa 19 na ule wa 25. Maneno yanasababisha kulikosesha kanisa kwa kuwa na maendeleo duni. Kwa maana penye nguvu za giza hakuna maendeleo, na ninyi ni mashahidi. Shetani anawanyang'anya watu maendeleo ili aweze kuwanyanyasa, ili aweze kuwatawala. Maendeleo mashambani, maendeleo kazini, kwenye biashara, mashuleni kwa wanafunzi, hakuna chochote, kwa sababu nguvu za giza zinasababisha uharibifu. Watu wa Mungu wanagombana, watu wa Mungu wanagongana, wanatengana na kushambuliana ili kusiwe na nguvu ya umoja. Kukiwa na umoja, shetani hatawaweza. Shetani analeta roho ya kiburi na kujikweza, na wanachosema na kufanya kinakuwa chini ya laana. Laana ambayo imewakamata wanadamu kila kona ni machafuko, kwa kuwa laana imetawala jamii, kanisa na watu wa Mungu wanatembea katika laana, kwa sababu nchi wanayoishi imelaaniwa. Hakuna jema hata moja, yote ni ubatili mtupu. Mawakala au maajenti wamewanyang'anya watu furaha, vicheko, wanawapa watu wa Mungu maumivu, majuto na kuwapa mambo magumu katikati ya maisha yao. Watu wa nguvu za giza wana matokeo hayo. Naomba tuangalie matokeo ya maneno ya nguvu ya Kristo. Maneno yao ni ya matengenezo. Wazazi wanasukumwa kuwatamkia watoto wao neema, wanawatamkia watoto wao baraka na mafanikio, na watoto hao wanakuwa wazuri wenye mafanikio, maana wametamkiwa vizuri katikati ya maisha yao, na wanaendelea kujenga ufalme wa Mungu katikati ya maisha yao. Maneno yanauharibu, yanauteketeza na kuuharibu ufalme wa shetani, yanaupindua ufalme wa nguvu za shetani kwa kutamka kinyume chao. Yanaleta baraka, yanaleta mafanikio, na maneno ya watu wa Kristo yanaleta maendeleo katika ardhi, katika nchi iliyopo kwa ajili ya watu. Yanasababisha watu waokoke na kutafuta uso wa Mungu katikati ya maisha yao. Ndugu yangu msikiliza, mtazamaji, ufalme wa Mungu unadumishwa, unaimarishwa, unastawishwa kwa maneno ya watumishi wake.
Yanamfukuza shetani katikati ya watu wa Mungu. Maneno ya watu wa Mungu ni ya maendeleo, yanakuwepo maendeleo kwa sababu yana utamkaji ambao ni wa baraka. Yesu Kristo anawapa watumishi wake maendeleo ili wamsifu, wamwabudu na ili wamtii na kumtumikia. Watu wa Mungu wataunganishwa, watashirikiana na watapatana na kushindania Injili kwa pamoja. Watu watafurahi kwa sababu wakimshinda mwovu shetani na mawakala wake watakuwa na furaha kubwa. Watakuwa wanyenyekevu, watu wanaojishusha, watu wanaotii, watu wanaojifahamu katika kusikia sauti ya Mungu. Maneno ya wateule wa Mungu, kila wanachokifanya wanafanikiwa na kubarikiwa, kwa kuwa anayemfuata ni mbarikiwa. Kwa maneno ya watu wa Kristo, kila kinachotamkwa kinakombolewa. Ndoa, watoto, kanisa na jamii vitakuwa chini ya utawala wa Mungu mwenye baraka, amani, furaha na vicheko vitatawala, maana shetani amenyang'anywa uwezo wake. Amen. Mungu abariki neno lake. Amen.